Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia, kwa sababu moja ya malengo ambayo tulikuwa nayo ni kuhakikisha kwamba tunafanya special training, lakini baada ya kufanya ile special training wengi wameenda kwenye teams, wamepatapata timu, lakini waliopata timu na ambao hawajapata timu walinifuata wakaniambia, "Teacher, mimi naomba hii program iwe endelevu, kwa sababu kuna wengine hawajapata timu na bado tupo. Kwa kusema uistopishe sasa hivi, maana yake sisi wote tunatakiwa tena tu stop. Kwa hata kuja kuanza tutakuwa tunaanza upya, lakini still tunafanya mazoezi kwa ajili ya kutafuta nafasi za kucheza. So tukistop ikifika dirisha dogo still bado tutakuwa tuko chini. Kwa hiyo nakwamba mwalimu fanye program endelevu, lakini previous mimi na kaka yangu bwana Coach Uhuru Hussein Mwambungu tulikuwa na center inaitwa Freedom Dream Stars. Kwa hiyo niliwasiliana naye na tukasema wacha tuitumie kwa sababu ilikuwa inafanyia Magomeni. Kwa hiyo tuitumie pia kuendeleza na wao waliopo huku. Kwa hiyo yeye anaendelea kule na mazoezi, lakini still Freedom Dream Stars kuna kituo kingine hapa. Kwa hiyo tupo tena sasa kama kituo na tunafanya mazoezi na wale wote ambao hawana timu na hata waliopata timu wakipata chance huwa wanakuja mazoezini. Tuko na program ngumu kidogo kwa wao wa vijana wa chini wa umri mdogo kuanzia miaka 7 mpaka 14. Program yao inakuwa ngumu sana kuifanya kwa sababu wao muda mwingi wanakuwa darasani. Kwa tunajaribu kuandaa program kwa ajili yao ambayo sio muda tutaitangaza ili tuweze kuwapata kama ni weekends au siku moja ya wiki, kwa mfano kama Ijumaa labda wanatoka mapema madarasani, tutaandaa program maalum kwa ajili ya watoto kufanya mazoezi hata siku tatu, kwamba tunaweza kufanya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa sababu wanakuwa hawaendi shule. Lakini tunapokea watoto wote kuanzia miaka 7 mpaka 21. Mwamko ni mkubwa sana na sometimes program zinapishana. Kuna wale wanaofanya total wanafanya siku zote, kuna wale ambao wanakuja na kukata kwa sababu ya majukumu mengine kama hivyo shule, team, kwa sababu hapa tuna watu ambao wanacheza ligi pia. Lakini kwa watoto bado hatujakuwa nao wengi wa kutosha. Kuna watoto wachache sana ambao ni miaka 13 wako wanne, lakini tuna miaka 8 wako wawili, tuna miaka 10 yuko mmoja. Kwa tuna watoto wachache ambao wa umri wa chini, lakini nao wanakuja kwa vipindi kwa sababu ya shule. Kuna muda tunakuwa nao, kuna muda hatuko nao. Nafikiri kuna madogo wawili umewakuta hapa wanafanya mazoezi hapa, naweza nikakuitia pia ukawaona. Nafikiri tukishatangaza programu yetu ya kufanya mazoezi ndani ya siku 3 za wiki na weekend Jumamosi na Jumapili na Ijumaa, tutapata wengi na watakuja na tutawafundisha kitu sahihi. Lakini pia tuna timu ya kike ambayo inashiriki mashindano mengi tu, ambao hii timu inatambulika kama Kigamboni Queens, iko pale Machava Kigamboni. Tunafanya mazoezi pale asubuhi saa 1 mpaka saa 3. Na nafikiri leo umeona watoto wa kike wako hapa baadhi. Hawa ni wale ambao wamekosa session asubuhi. Kwa mtoto wa kike yote akikosa session asubuhi kule, jioni lazima aje huko. Kwa hiyo tuna watoto wa kike na tuna watoto wa kiume. Watoto wa kike tunao wasiopungua 21 ambao ni age ya kucheza ligi kabisa, na wengine amateur tunazidi kuwafundisha.
Okay.
Na huwa najaribu kushiriki kupitia majina ya timu zingine. So nimejaribu kupeleka maombi kwa ajili ya kuikabidhi timu yangu kwenye timu fulani ya ligi kuu. Nitakapopata majibu mazuri nafikiri nitajiunga nao na timu itacheza ligi. Kwa mfano hii under 17 tunaweza kushiriki, tuna under 17 wa kutosha hapo ambao wanaweza kucompete. Kwa sasa tumejitolea, tunafanya volunteer, yani tunafundisha free, lakini mchezaji anatakiwa ajigharamie kuanzia nauli, maji ya kunywa kila siku anapokuja hapa. Still tuna uniform ambazo ndio kidogo zinaweza kuwa gharama, nao tumepunguza gharama ya chini ili mchezaji aweze kupata uniform yake na kuweza kufanya mazoezi vizuri. Lakini sio lazima kuwa na uniform. Unaamua kuja na uniform yako wewe, karibu njoo ufanye mazoezi. Muda kitu cha kujitolea ni kuwa na nauli yako na maji yako tu. Wazazi wanatoa support kwa vijana wao, lakini bado kuna wazazi hawaamini watoto wanachokifanya, kwa sababu wazazi wengi wanafikiria mchezaji atatoka tu kwenda Yanga, Simba, Azam, Big Stars wapi, lakini kumbe mtoto anatakiwa aanzie huko. Kwa hiyo ukimwambia leo mzazi amnunulie mtoto wake kiatu, inakuwa kidogo changamoto, bwana mnunulie mwanao kiatu. Kwa kuna watoto wanakuja hapa na changamoto ya vifaa, wananipa namba za wazazi na wapigia, kuna wazazi wanaitikia, kuna wazazi wanatoa promise kuwafanyia watoto wao, lakini still huo sichukui pesa ya mzazi. Naambia mzazi, mnunulie mtoto wako kiatu, dukani kwangu nina vifaa, ukihitaji kwangu karibu, ukihitaji kumnunulia mwenyewe pia jambo la heri. Kikubwa mtoto apate vifaa mazoezini. Kwa kuna wazazi wanatoa support na washukuru, lakini pia kuna wazazi ni wagumu sana kuelewa. Lakini mimi niwaombe tu wazazi. Kitu cha kwanza naomba waniletee wachezaji, waniletee watoto, watoe majumbani watoto waje wacheze mpira. Mimi jukumu langu ni kuwafundisha na nijitolea.
Sijahitaji malipo ya aina yoyote mpaka sasa, na ninafanya mazoezi 100% kuhakikisha kwamba wanafanikiwa. Lakini la pili, wawatoe watoto majumbani wawalete hapa wafanye mazoezi kuanzia miaka 7 mpaka 21. Sisi tunawapokea na tunafanya nao mazoezi. Kwa hiyo wasisite kuwaleta watoto wao hapa, ni sehemu salama na tunafanya mazoezi kwa wakati na ni mazoezi mazuri sana. Lakini siko mwalimu peke yangu, tuna walimu wengine na mazoezi yanafanyika. Sio vijana tu, hata wazazi wao pia wanaamini sana watu ambao tayari wameshawahi kuwasikia. Kwa wenyewe wanaamini kabisa, kwa sababu mwalimu Uhuru amecheza kwenye kiwango kikubwa. Nafikiri mafunzo yake yanaweza kutusababishia sisi kufika njia ambazo kwa na mimi siwanyimi kile nilicho nacho. Kwa hiyo niseme waje na tutawapa uwezo wetu tulionao kuhakikisha kwamba wao wana adapt kitu fulani. Lakini sasa hivi imebadilika. Yaani muda mwingi tunatakiwa kutumia mipira. Kwa hiyo tunaomba tuwadhamini wadau wale wanaopenda mpira, wanaopenda michezo, wajitolee kutusupport. Kituo chetu kiko Temeke, uwanja wa shule ya sekondari ya Muungano. Nyuma ya uwanja ya shule hapa kuna uwanja. Kwa hiyo tunawakaribisha watusupport. Lakini still ukiangalia vifaa, kwa mfano jezi, bibs za mazoezi ziko chache. Timu yetu ina jezi. Tunamshukuru Bwana Davis Sportswear ambaye alitudhamini kwa jezi ya kwanza, lakini pia kuna wadhamini wengine ambao tunategemea muda sio mrefu tutawatangaza, watakuja kutudhamini. Kwa tunaomba na wale wote ambao wataguswa waweze kutudhamini, watusaidie vifaa vya mazoezi. Vifaa ambavyo vinahitajika sio pesa, tunahitaji vifaa kwa maana ya jezi za mechi, bibs za mazoezi, viatu viatu wanajinunulia wachezaji. Tunahitaji pia uniform full za kufanyia mazoezi, lakini mipira, na kama umeona kuna makazi hapa, kuna discon pia nazo ni changamoto kwetu.
Koni.
Kwa tunaomba chochote ambacho wao watakuwa wamesikia tangazo letu, tunaomba watusaidie, kwa sababu watoto wanataka kucheza mpira. Na wakumbuke tu kama sio mtoto wake wa kumzaa, still ni mtoto wa jirani. Kama sio mtoto wa jirani, basi ni Mtanzania ambaye siku moja atakuja kuipeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo sio wazazi tu au wadau, lakini pia hata viongozi wa serikalini ambao wanaweza kaona hichi kitu, naomba nao waguswe. Namba zangu za kunifikia kwa ajili ya kutupatia misaada midogo midogo kwa ajili ya kituo chetu, kwa ajili ya kusaidia watoto wacheze ni 0788 24 47 47. Nitarudia 0788 24 47 47. Imesajiliwa kwa majina yangu Uhuru Selemani Mwambungu.